Hii ni hatua mpya ya kuboresha mfumo wa usafiri wa umma Zanzibar. Ni kituo kipya cha mabasi Kijangwani ambacho kimefunguliwa rasmi mnamo tarehe 1 Machi mwaka 2025. Kituo hiki ambacho sasa ndicho kitovu cha safari nyingi kimekusanya ruti nyingi kama vile ruti za Bububu, kama Mangapwani, Kiembe Samaki, Fuoni, Kwarara, Kianga na ruti nyingine nyingi. Lakini vile vile ujio wa kituo kipya cha mabasi cha Kijangwani kimepelekea vituo vingi vya karibu kufungwa na kutotambulikana. Mfano kituo cha Posta Kijangwani, kituo cha gari za shamba cha Mwembeladu, kituo cha skuli ya Dr. Shein pamoja na kituo cha Pinda Mgongo. Licha ya kituo hiki kulenga maendeleo ndani ya Zanzibar hususan katika usafiri wa umma, wapo wanaolisifia jambo hili kwa kuwa limeleta utaratibu bora. Lakini wengine hususan makonda na madereva wanahisi hatua hii inahitaji maboresho zaidi. Hawa ni baadhi ya makonda wakitoa ushauri na maoni na shukrani zao za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na kwanza la kushukuru, kwanza tumshukuru Rais wetu Hussein Ali Mwinyi kwa kubadilishia nchi yetu, na vile vile nashukuru kutoka kituo kipya kile kule, lakini tungependa zaidi hapa ndo pa awali, kama tukashike kule inabidi tupake kule kule, tupake kule, tupakie kule kule abiria. Hapa tutapita kama hapa pia tutapakia tenda zetu.
Hili swala mmelipokelea vizuri kutokana na mazingira mazuri, lakini kwa kushusha pale kuja kupakia hapa itakuwa shida kutokana na kituo hichi kituo kidogo sana. Yetu sisi hapa tushushe pale pale tupakie pale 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 pale, kutokana na hichi hapa kituo kidogo sana chafu na mazingira sasa hivi hapa hatari kutokana na barabara kubwa, umeona? Sasa kwa hiyo ajali nini.
Nashauri serikali tuachile tupakie kule kule, tutege kule kule, kwa sababu nafasi mbona ipo. Tuna malamu tumeamua tukae kule, tumetengenezwa kituo kule, tukae kule kule. Utashughulisha abiria hapa kule hapa kule, kila siku nenda rudi nenda rudi. Watu achilie kule kule, madamu umetokea kituo kule kule, mambo yote tufanye yote kule kule. Ingawa kule jua kali, lakini tutazoea.
Lakini siku zote kila jambo jipya huja na faida zake pamoja na changamoto. Wana matumaini kwamba mamlaka husika zitazingatia mapendekezo yao ili kuleta uwiano kati ya maendeleo na ustawi wa wanaojipatia riziki kupitia sekta hii. Jina langu ni Rehema Shaibu, Raybella, ndani ya ASAM Online TV.